Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi kuchoka kwa ajili ya kuwaelimisha hawa ndugu zetu Waislamu, kwa sababu nia na madhumuni ya Yesu Kristo awaokoe hawa watoke kwenye finari jehanamu waje kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo tutaendelea kuwaelimisha siku hadi siku. Sasa wamesema kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao, lakini hapo hapo watajisahau, watatoa maandiko, wanasema Yesu anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Wanatumia maandiko haya ambayo yanawahusu Waisraeli, lakini Biblia haiko hivyo, ndugu yangu Mbogo. Hivi karibuni hapa lilipelekwa somo linalohusu je, nyama ya nguruwe ni halali kuliwa? Wakasema Walawi imekataza, lakini kuna nena na wana wa Israeli, mkasema hata Watanzania na wahusu. Naona shida iko hapo. Kumbe sasa leo hii wewe unavyoona andiko linahusu Waisraeli, ina maana wewe Mtanzania halikuhusu. Sasa walitumia nini? Lakini leo tutawafundisha Waislamu kuonyesha kwamba Yesu Kristo ametumwa katika ulimwengu wote. Labda nimueleze ndugu yangu Mbogo, huwezi kuanza kufagia kule mbele kabla hujaanza kufagia pale miguuni. Lazima uanze kufagia miguuni hapa, uende wapi? Kule mbele. Yesu alitakiwa aanze kufanya kazi Israeli, alafu aje kutoka nje ya Israeli. Nani ambaye anaanza kusafisha kwa ndugu yake wakati kwake ni kuchafu? Hayupo. Hebu twende Yohana 4 sasa tuwaelimishe, kwa sababu alitoa maandiko mengi sana ambayo mimi hapa naona mengine hayana umuhimu sana. Kwa sababu hii, kwa mfano hii Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli. Ni kwa nini Yesu anasema hivyo? Alipokuja Israeli alikuta matatizo ni mengi. Kwa hiyo akaona kwamba ni lazima ayarekebishe pale, alafu aje kwa Watanzania. Kwa ni lazima aanze Israeli, alafu aje kutoka nje ya Israeli. Ataletwaje pale Israeli, azaliwe pale Israeli, akimbilie kule Syria? Itakuwa sio ungwana. Yohana 4, twende mstari ule wa 19 anzia hapo.
Yohana 4:19 nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Inasema hivi, yule mwanamke akamwambia.
Naam. Huyu ni mwanamke Msamaria, sio Mwisraeli. Hasa Mbogo, wewe uje tueleze imekuwaje Yesu atumwa kwa wana wa Israeli peke yao, lakini hapa anazungumza na mama Msamaria? Hata ule mama anasemaje? Sisi wa Samaria hatuchangamani na Wayahudi. Lakini yule mama anasemaje? Hebu endelea na hilo andiko.
Anasema hivi, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa hu nabii.
Ndiyo. Ndiyo.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali papasapo kuabudiwa.
Ndiyo. Sawa.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndiyo. Saa inakuja. Ndiyo. Sawa.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijua.
Ndiyo. Yaani Wasamaria wanaabudu wasichokijua, lakini Yesu anasema sisi tunaabudu tunachokijua. Ndiyo.
Kwa kuwa wokovu, kwa kuwa wokovu, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Unatoka wapi? Unatoka wapi? Sasa wokovu unaanziaje kwa Wayahudi? Waache kuhudumiwa Wayahudi kwanza, ndipo watu wengine wapate? Lazima waanzie kuhudumiwa Wayahudi, alafu wokovu utoke sehemu nyingine. Nenda mstari wa 28.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafunuliwa mambo yote.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiwe.
Nani? Sasa kumbe pamoja na kwamba mama ni Msamaria, ameshajua kuna taarifa ya kuja Masihi ambaye ni mkombozi wa watu wote.
Anasema hivi, mara hiyo Yesu akamwambia, ninayesema naye ndiye.
Ndio.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu walikuwa wakisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema anatafuta nini au mbona anasema naye.
Ndio. Sawa. Ndio. Endelea.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini,
Akafanyaje? Akaenda wapi? Sasa yule mama anaacha mtungi, anaenda kwa Wasamaria wenzake, sio Waisraeli. Anaenda mjini kwa Wasamaria wenzake, anawaambiaje?
akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyoniambia mambo yote niliyoyatenda.
Ndio.
Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo?
Ndio.
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Yaani Wasamaria wengine Mjini wanamwendea Yesu.
Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, Rabi, uje. Akawaambia, mimi Rabi ule.
Ndio.
Akawaambia, mimi ninacho chakula msiokijua ninyi.
Sawa. Ndio.
Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu ameletea chakula?
Ndio.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi yake.
Ndio. Chakula changu ni hiki, ni atende mapenzi yake. Kwa sababu gani? Ametumwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ndio.
Mapenzi yake aliyenipeleka, nikamaliza kazi yake.
Sawa. Ndio.
Amsemi ninyi bado miezi minne.
Nenda aya 40.
Aya 40 moja kwa moja inasema hivi, 40, na katika mji ule
Na katika mji ule wa Wasamaria, Wasamaria wengi ndio walimwamini Yesu Mbogo ya neno la yule mwanamke.
Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno ya mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Ndio. Sasa mbona Yesu anawaokoa Wasamaria ambao sio Waisraeli?
Basi Wasamaria walimwendea, walimsihi
Wasamaria wanasemaje? Walimwendea Yesu, wanamsihi, wanamwambiaje?
akae kwao.
Sasa tusio tunabagua maandiko kwamba tunasoma andiko hili tunabagua hili. Kwa mfano naona unabagua maandiko. Ulisoma Mika 1 ya ule utabiri. Eti wewe Israeli Bethlehem kwako huu mdogo kwako atatoka mtawala. Na ile Mathayo ukaoanisha. Lakini sasa Mika hiyo hiyo yeye alibagua. Nenda Mika hiyo 2 mstari ule wa Mika 1:2.
Mika
1:2. Mika huyo huyo ambao ulimsoma. Asikiliza tena utabiri mwingine huo.
1,
Tusibague maandiko. Yesu ilikuwa lazima aanze Israeli afu ndio atoke. Alafu akatoa andiko akamwambia hamtaimaliza miji mpaka ajapo mwana wa Adamu. Akazani labda nikuja kiama. Wewe hujamuelewa Yesu hapo. Twende soma hapo.
Mika ngapi?
Mika 1:2.
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Haya, ina maana kabila zimebaguliwa hapo. Ina maana Waisraeli wamo, Wandengereko wamo, na wewe mtu wa Mtwara, wewe Mbogo, wewe samaki mchanga, umo ndani.
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Sikiliza enyi kabila zote, na maana wote hapa tuna makabila, tutakuwa tusikilize.
Sikilizeni ya dunia
Dunia yote
na vyote vilivyomo.
na vyote vilivyomo,
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
kwamba
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja kutoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga pahala pa dunia palipoinuka,
Bwana kufanyaje? Kufanyaje? Pahali palipofanya nini? Maliza. Ndio.
na hiyo milima itayeyuka chini yake.
Unaona, yani dunia yote sikilize kwamba Bwana anakuja, na akisha kuja milima lazima itii. Alafu nenda sasa Isaya 35 mstari wa 2.
Isaya 35 mstari wa 5 kabisa.
Nenda mstari wa 5 kabisa.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Ya Isaya 35 mstari 34:5.
Ndio.
34:5.
35.
Inasema hivi, Isaya 34 mstari wa 5.
Naam. Ndio.
Na hiyo 35:4.
Isaya 35:4.
35:4. Naam, inasema hivi, waambie walio na moyo wa hofu,
Ndio. Waambie walio na moyo wa hofu.
jipeni moyo,
Kwanza mjipe moyo. Kwamba na Mbogo jipe moyo. Kwa sababu gani?
msiogope.
Usiogope kwamba eti Yesu kaja kwa Israeli tu. Hamna.
Tazama Mungu wenu anakuja na kisasi, na malipo ya Mungu wenu atakuja kuokoa ninyi.
Mungu wenu anakuja na kisasi. Na malipo ya Mungu wenu atakuja kuwaokoa ninyi.
Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa
Kwani Yesu akufumbua macho vipofu?
na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Ndio.
Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu.
Unaona, yani utabiri ulitolewa kwamba Yesu anakuja kwa dunia. Hasa ukasemaje hamtaimaliza miji hata ajapo mwana wa Adamu. Hivi Yesu lini alikuja? Wewe ukadhani ni kiama. Sasa kwa mfano kiama amekuja, atawakuta wanafunzi bado wanahubiri. Hiyo kumuelewa Yesu. Yesu alishawajia wanafunzi. Ina maana amewajiaje? Mathayo 28:18.
Basi Yesu akaja kwao akasema nao.
Siri hapa andiko. Yaani kule anasemaje? Hamtaimaliza miji hata ajapo mwana Adamu. Ina maana atakuja kwao kwanza kuwapa mamlaka. Twende.
Basi Yesu akaja kwao akasema nao, akasema, nimepewa mamlaka yote,
Akaja kwao. Ndio. Nimepewa mamlaka yote.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sasa hebu tuelezeni Waislamu, hivi Tanzania sio dunia hii? Hivi Sio dunia, ni dunia hiyo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Kwa hili sio taifa. Mnataka kujibagua kwamba Yesu hausikilite, sio taifa hili. Mataifa yote ikiwepo Tanzania kuwa wanafunzi wa Yesu kwa jina la na Mwana.
kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Tazama. Naam. Naam.
Na tazama, mimi Yesu niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Tazama. Ndio. Hata kwa nini? Sasa Bwana Yesu asifiwe. Wakristo haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa lazima aanze Israeli alafu atoke nje ya Israeli. Ndio maana alipokuja wale wanafunzi ni lazima waangaliwe kwanza, wameshakomaa, wameshafikia katika kiwango cha kufanya kazi yake. Ndio maana anawaambia msitoke nje ya Israeli kwanza mpaka mimi nione.
Ile andiko lilikuwa hawana ile Mathayo.
Ilikuwa hana ile mboga kwamba yeye anasema Yesu mpaka sasa hivi hajaja.
Lakini wanaisoma.
Ndio maana nimemuulizaje hivi, kwa mfano ndio anakuja hivi siku ya kiyama, atawakuta kina Petro bado wanahubiri? Maana kina Petro washaondoka. Aliposema hamtaimaliza miji hii hata ajapo mwana wa Adamu, alizungumza, ina maana kule alikowatawanya hawataimaliza ile miji yeye atakao amekuwa amewajia. Na ndio ile Mathayo anakuambia Yesu akaja kwao akasema nao kwamba ninayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Wewe nenda kamuondolee sasa mamlaka. Tena afadhali, unajua sisi afadhali tunasemaga Yesu alikufa msalabani akafuka. Wao mpaka leo wanakuambia wamakataruhu. Sasa huyu binadamu aina gani anaweza kukaa miaka hii Waislamu? Kwa mamlaka hayo anayo kwa Watanzania, anayo kwa Wandengereko, anayo kwa watu wa Zambia. Akatoa andiko la hao thenashara. Hebu soma Mathayo 10 mstari wa 5.
Mathayo 10 mstari wa 5 nitasoma. Msiende wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Msiende. Hebu subiri. Mbogo amesema kuna mwanamke wamemsilimisha, anakuambia hajui rakaa ni nini, hajui kuswali kivipi. Sasa mwanamke huyu bila kupata mafundisho akaelewa, ataanzaje kuzungumzia Uislamu? Ndio wanafunzi hawa kwamba nendeni, msiende maeneo nje ya haya mpaka mtakapokomaa. Haya, sasa twende Mathayo 10:16.
Mathayo 10:16 inasema hivi.
Ndio.
Mathayo 10 anasema angalieni
Mathayo 10:16.
mimi nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka.
Ndio. Na kondoo wengine ninao. Angalia Mathayo 10:16.
Yohana 10:16. Yohana 10:16.
Yohana 10 nisema na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi la Israeli.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili,
Yaani ina maana wako Tanzania, wengine wako Syria, wengine wako Iraki. Yao kondoo hao anao Yesu, lakini sio wa ndani ya Israeli. Imefanyaje?
na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta,
Naam. Ndio. Nao imenipasa kuwaleta na sauti yangu wataisikia.
na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Kisha kundi moja la Wakristo. Yaani hapa ina maana hakuna cha mdengereko Mkristo wala cha Mnyakyusa. Wao ni moja na kundi moja na mchungaji mmoja ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndugu yangu Mogo, niweze kukuwekea wazi kwamba Yesu Kristo ametumwa katika ulimwengu wote. Andiko nishalitoa la Mathayo 28:18 hadi 20.
Basi Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote, kayafanya mataifa yote wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Anasemaje? Ulimwenguni wote mkawafanye mataifa yote, naam, kwa jina na ndio maana ndio. Na ndio maana Mbogo, ukiamua kubatizwa tunakubatiza kwa sababu andiko hili linakuhusu. Kwa hiyo kuanzia leo Bwana Mwaipopo, yeye ndio Mnyakyusa usi wa wapi kama Muislamu? Huko Mbeya huko, yaani ukizungumzia Uislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
June.
Yaani kule Mbeya ukisikia Muislamu ni mmoja mmoja kila baada ya nyumba 5. Mungu awabariki sana.
Asante sana mwalimu, umetumia vyema dakika 2 na sekunde kadhaa. Sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu katika Adam Shedraki tumemsikiliza, lakini mimi naona kama upelelezi ameshaukamilisha, kwa sababu alikuwa anashutumu, anasema kwamba mimi nimesoma maandiko bila kuyaelewa, kwa maana Yesu ametumwa Ulimwengu mzima, japo andiko hana. Akasema sijasoma Mathayo 28:18 kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Akauliza swali, hapa Tanzania sio duniani hapa? Hata yule Rais Uhuru Kenyatta anatawala duniani, lakini sio Tanzania, ni duniani pia. Wala hujakosea, ni duniani lakini ni Kenya, sio hapa. Cha msingi ni kwamba pointi zako za msingi zote umeshindwa kujibu hoja. Lakini kuna madai akaja akasema, nimeandika hapa, akasema Wasamaria wote walimwamini. Haina maana kwamba ametumwa nje ya Israeli kwa Wasamaria kumwamini. Hata sisi tunaamini Uhuru Kenyatta ni rais wa Kenya, lakini sio rais wetu. Kwa tatizo kuamini tu, hiyo sio hoja. Kwa hiyo pointi za msingi umeshindwa. Lakini cha ajabu akasema, kwani Tanzania sio taifa? Biblia haijakusudia taifa kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani. Tuiulize Biblia yenyewe. Mwanzo 35:9 na kuingiza darasani hapo, ulikuwa huna hiyo. Hiyo ulikuwa huna hiyo.
Mwanzo
35:9.
35:9.
9. Naam.
35:9 kitabu cha Mwanzo
Naam. Haraka msomaji, tuna muda mchache sana.
inasema, Mungu akamtokea Yakobo tena
Inasemaje? Nisikilizeni kwa umakini Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mungu akamtokea Yakobo tena,
aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki.
ya kwamba akambariki huko. Aha.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutoitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Akamwambia jina lako ni Yakobo wewe, ehe, bali litakuwa. Tulia, nisikilizeni kwa makini pointi ninazoziingiza hapa. Hapa ndiyo inaanza kupatikana Israeli. Kwa hiyo ukisikia wana wa Israeli, nisikilize hapo, ndio tunaianza chimbuchimbu yake hapo. Sosi hapo inaanzia hapo. Aha.
Lakini Israeli litakuwa jina lako.
Hapo Yakobo anabadilishwa jina, anaitwa Israeli. Aha.
Akamwita jina lake Israeli.
Israeli. Kwa hiyo kuanzia hapo jina lake akaitwa Israeli. Aha, endelea.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke,
Akamwambiaje? Mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, na nini
taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
itafanyaje kwako. Sasa kwa akili za yule mwalimu, taifa limetokea tumboni, ndio akili yake yule pale, ndio akili yake yule pale. Lakini taifa kilichokusudiwa ni watoto. Ukisikia wana wa Israeli, wale watoto wa Yakobo. Ukisikia mataifa 12, makabila 12 ya wana wa Israeli, sio taifa kwa maana ya nation ya Tanzania. Sio hivyo. Wewe bado hujaelewa. Kwa hiyo kwanza hapa maliza.
Na wafalme watatoka viunoni mwako.
Wafalme watatoka viunoni. Sasa taifa linatoka kiunoni kwa mtu, inawezekana kweli? Wewe hujaelewa. Ume misunderstand hapo. Sasa cha msingi ni kwamba mataifa yaliyokusudiwa kibibilia sio Kenya, Uganda. Hakuna. Kilichokusudiwa mataifa ni wale makabila 12, Zabuloni, Gadi, Naftali, mataifa 12. Ukitaka kwa majina nitakupa kwa mujibu wa haya yote 12. Kwa hiyo ndio Yesu aliyowafuata, sio mataifa kwa maana ya Tanzania. Kwa hiyo nimejibu hoja yako kwamba je, Tanzania hapa sio duniani? Nishajibu hoja yako. Lakini kuna jambo lingine akaja akasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi. Hizi ndio pointi za msingi mimi nazivunja. Kwa hiyo kondoo ni nini? 50:17 Isaya. Navunja na hiyo hapo. Andika hiyo, ulikuwa huna hiyo. Andika hiyo. Soma 17.
50
Andika hiyo, anaandika. Unaona vizuri kabisa anaandika. Leo ukitoka hapo umeelewa kabisa. Na fanya haraka.
naam,
50:17 Isaya.
17.
Nini maana ya kondoo? Yesu aliposema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, alikuwa na maana gani? Kondoo ni hawa kina Masonya kutoka Mwakaleli, ndio hawa kweli? Soma 50:17 Isaya.
Naona kompyuta inakataa.
Na kondoo, wewe mtoto angalia vizuri, iache hiyo, ushachemka hapo. Kwa mujibu wa maandiko Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nami imenipasa kuwakusanya. Kwa nini? 2:6 Mathayo. Luka hapo, nenda 2:6 Mathayo, haraka haraka. 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo.
Inasemaje?
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu.
Ndio. Ndio. Kwa kuwa atatoka atakaye Israeli. Kwa maana gani Yesu alivyosema kondoo wengine ninao? Kwa maana yeye ametoka katika zizi la Yuda. Kwa hiyo yale mazizi yapo 12, mfano msomaji 19 Mathayo 26.
19:26 Mathayo
Na yafafanua hayo mataifa hapo. Tunaotoa na idadi hapo. Aha.
inasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Inasemaje? Aha. Akawaambiaje? Kwa wanadamu bali. Endelea 27. Endelea.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Sasa Petro ni mwanafunzi wa Yesu, akajibu akamwambia, tazama, tazama.
tazama, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Hao ni wanafunzi wa Yesu mwenyewe, wameacha vyote wakamfuata Yesu, wanataka kujua mwisho wao nini. Akajibu nini?
tutapata nini basi?
Tutapata nini basi? Aha.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Yesu akawaambiaje? Ya kwamba sikilizeni majibu ya Yesu, nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Aha.
atakapoketi mwana wa Adamu,
Atakapoketi mwana wa Adamu, kwa maana ya Yesu. Aha.
atakapoketi mwana wa Adamu
Atakapoketi mwana wa Adamu, ndio.
katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
Ehe. Rudia, ninyi nanyi
Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila kabila 12 za Israeli.
mkifanyaje? Kabila na Israeli. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo makabila hapo 12 ndiyo yaliyoitwa mataifa. Aya nyingine tutazisubiria kwenye majibu na maswali huko. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba mataifa 12 yaliyoitwa sio nchi, ni watoto wa Israeli, watoto wa Yakobo maana yake. Ndiyo mataifa yalivyoitwa. Haina maana ya taifa Tanzania. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini cha ajabu mpaka anakaa mwalimu hajathibitisha ukweli wa kwamba Yesu alituma kwa dunia nzima ama kwa wana wa Israeli. Maandiko yote yanakataa. Huo ndio msingi wa hoja ambao nimeiweka hapo. Lakini hoja ya msingi ni kwamba msomaji 34:28 Qur'an.
Naam,
Unajua mimi nilikuwa na kawaida ya kutoa mfano kwamba nikikuta sehemu imeambiwa usipite, usitupe taka, mimi natupa. Kwa nini? Hujaelekezwa wapi pa kutupa. Sasa kwa sababu Yesu ametuma kwa wana wa Israeli, mnatakiwa mumfuate nani? Maliza hapo. 28 Qur'an inasemaje?
34:28 Qurani inasema, na hatukukutuma hatukukuleta ila kwa watu wote.
Aha. Aha. Ndio. Kila mtu mkono juu hapa. Kila mtu mkono juu hapa. Sijaona wale sio watu, shusheni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, hatukukuleta, hatukukutuma ila kwa watu wote. Sasa Yesu katuma kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuma kwa ajili ya watu wote, sio kwa kabila fulani. Huu ndio ukweli wa maneno ya Qur'ani, ukweli wa ndani ya Biblia. Kwa hiyo hoja zetu za msingi leo, Yesu ametuma kwa watu gani? Maandiko yanaonyesha Yesu ametuma kwa wana wa Israeli. Niliahidi kwamba wanafunzi walimuelewa 11:19 Matendo. Nimalizie hapo. Je, wanafunzi walimuelewa? Walipotoka nje ya Israeli waliwafundisha makabila mengine ama walibaki kwa wana wa Israeli? Ndio namalizia pointi niliahidi hiyo kabla sijaisahau. Fanya haraka. Matendo 11:19. 19 inasemaje?
11:19 Matendo inasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata
Inasemaje? Ehe. Ndio. Foinike.
Foinike na Kipro na Antiokia, wasihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Ndio. Na Kipro na Antiokia. Ila unaona maneno. Sasa kama ingekuwa wanahusika makabila mengine, vipi wanafunzi wa Yesu wametoka nje ya Israeli wasilihubiri ile neno ila kwa Wayahudi peke yao? Kwa nini walibagua? Maana wao walisema ni mbagua, na hao wanafunzi wa Yesu nao walibagua. Kwa hiyo nimejibu hoja yako kwamba nifanye ubaguzi. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha kwamba Yesu katuma kwa wana wa Israeli na wanafunzi hawajafundisha yeyote zaidi ya nje ya Israeli, hawakufundisha zaidi ya Wayahudi. Salamu alaykum.
Haya, nafikiri mwalimu wangu kishamaliza dakika 10, kinachofuata upande wa Kristo dakika 10, Mada wasikilizaji wamesikia, summary ya ndugu yangu Mbogo wameisikia. Yesu anajieleza katika Biblia ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo mheshimiwa uliyekuwa hapo kama mwenyekiti, naomba utoe majibu sahihi.
Naam, wakati namleta mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa leo kuna shida ambayo naiona ni namna ya kuelewa Kiswahili. Kibiblia Mbogo, taifa halibaki kuwa taifa tu. Yaani taifa kibiblia kuna tafsiri zaidi ya tatu. Taifa kibiblia ni taifa kama nchi. Taifa kibiblia, wale makabila 12 ya Israeli yalitabika kwamba kila kabila ni taifa. Kila kabila ni taifa. Halafu pia taifa lingine kibiblia, mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo ni taifa. Sasa wewe unachanganywa kwa sababu hiyo. Kwa mfano Petro wa kwanza 2:9. Yaani usibaki tu taifa taifa taifa. Taifa lina upana katika Biblia. Haya, leo kwa Muhammad unasema hakika mimi ni mtume kwa watu wote. Akasema nyanyua mikono. Sio watu kunyanyua, sema wengine sio watu. Ila kwenye andiko la Mathayo Yesu anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa mataifa. Hiyo huyo haupo. Sasa hii nashindwa kuelewa. Hebu soma.
Petro wa kwanza 2:9.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Tena jiwe la kujikwaza, mguu na mwamba wa
Ndio. Petro wa kwanza 2:9 ndio.
ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Bali ninyi, anzia 9.
Ndio.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi mliompokea Yesu Kristo ni mzao wa uteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme,
taifa takatifu.
taifa takatifu. Yaani ukishampokea Yesu unakuwa taifa takatifu. Hasa usichanganyikiwe juu ya hilo. Wewe unavyoenda mwanzo, si taifa makabila 12. Hata wale waliompokea Yesu Kristo ni taifa pia. Lakini nilikuwekea msingi, mbona Yesu kamhudumia Msamaria na Wasamaria wengine? Kwa nini usijenge hoja hapo kusema bwana labda pengine alikosea Yesu akaenda kwa Wasamaria? Hebu endelea neno andiko.
Taifa takatifu,
Taifa takatifu la Mungu, watu wa miliki ya Mungu,
watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
ndio yeye aliyewaita mtoke gizani. Kwa mfano leo na maana tunawaita Waislamu mtoke kwenye giza, mkiingia huko mnakuwa taifa teule la Mungu.
mkaingia katika nuru yake.
Naam, ninyi wa Kristo mlikuwa kwanza, si taifa, bali sasa.
Ninyi mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Unaona sasa Waislamu kwa hili andiko simtonge makofi sasa, kwa sababu hili ni taifa pia.
Pa, pa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu nilimpa Msamaria akakataa. Sasa hebu nenda Luka 8 tena nimuongezee mwingine. Yesu kahudumia watu wengi tu ambao sio Waisraeli.
Yaani mdengereko kumwelekeza mitaa Mnyakyusa Mwakaleli.
Na kule Mbeya kila baada ya nyumba 5 kiti moto, alafu zinatangazwa na ile dude ya kuuzia mitumba ile. Nyama nguruwe kile shilingi 2500.
Mathayo.
Mathayo 8, Luka 8 mstari wa 35.
Luka 8:25.
Mstari wa 35. Angalia na huyu, je, Mwisraeli?
Yaani mdengereko kumwelekeza Mnyakyusa Mwakaleli.
Na wandengeleko wote wamepewa kahawa. Lete maneno.
Inasema na mwanamke mmoja ambaye miaka 12 aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuwaponya na mtu yoyote aliyekuwa na nyuma yake.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Lia anza 35.
8:35. 8:35 Luka. Inasema watu wakatoka kwenda tokea.
Na kusudia hapo kwa Mgerasi hapo. Huyu sio Mwisraeli. Huyu jamaa alikuwa na mapepo 3000. Ni Mgerasi, sio Mwisraeli. Lakini huyo Mgerasi alifungwa miaka mingi makaburini, watu waendi kuzika. Wale watu naambia njia ile wapiti, wakimfunga minyororo kakata. Yani watu, yani kuna hasara nyingi sana. Kwa ile njia watu wanaikwepa. Alafu makaburi hawatumii. Alafu njia hiyo hawapiti. Lakini huyu alikutana na kidume Yesu, sio Mwisraeli. Twende.
Inasema hivi, watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule aliyetoka na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo,
Naam. Ndio. Yule. Ndio. Yaani hafurushi tena watu. Twende.
ana akili zake.
Timamu.
Wakaogopa.
Wakaogopa.
Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo.
Ndio.
Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi
Jamii wa nchi ya Wagerasi sio Waisraeli Mbogo hawa. Wakafanyaje?
iliyo kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi.
Ndio. Walishikwa na hofu kwa sababu huyu mtu sio kawaida, alikuwa anakaa makaburi, nimekuwaje? Twende.
Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimuaga akisema, rudi nyumbani kwako ukaihubiri
Ndio. Anamwambiaje? Rudi nyumbani ukafanyaje? Ukaihubiri kwa Wagerasi wenzako.
yaliyo makuu Mungu aliyokutendea.
Ndio. Unaona?
Akaenda zake akahubiri katika mji wote.
Akafanyaje? Naam. Yote Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbogo huyu mwingine acha Msamaria, huyu ni Mgerasi. Yaani mpaka sasa hivi hata Yesu ameshawahudumia hata Waislamu wengi tu ambao sio Waisraeli, wako kwa Yesu, wameshakuwa taifa teule. Haya, hiyo hiyo 8:41.
8:41 nitasoma katika jina la Yesu. Natazama, mtu mmoja akaja jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi.
Haya, huyu mkuu wa msikiti sio Mwisraeli, Yairo anafanyaje?
Mkuu wa sinagogi
Yaani Yesu kaenda hadi kwenye ule jamaa kiongozi, imamu yani, kamkuta imamu hali yake mbaya na watoto wake wanaumwa. Twende.
akaanguka miguuni pa Yesu,
Ndio. Kwanza akafanyaje?
akamsihi aingie nyumbani kwake,
Bwana twende, yani wewe najua umetumwa, ulianza kwa Israeli, njoo sasa hivi na kwetu huku njoo, twende.
kwa kuwa binti yake yu katika kufa,
Haya, kumbe na maimamu mnatakiwa mje kwa Yesu mponywe, kwa sababu bila Yesu ni finali jehanamu halidina fia abadan. Bwana Yesu asifiwe.
ambaye ni mwanake pekee.
Ndio.
Amri wake amepata miaka 12, na alipokuwa akienda makutano alimsonga.
Lete maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mbogo imamu tena huyo hapo wa msikiti na sinagogi ameponywa. Asante mwalimu nimekuona. Ameponywa na binti yake na ameingia Yesu mpaka nyumbani kwa yule jamaa, amemwalika.
Bado Mwaipopo naye.
Yaani bado Mwaipopo na Mbogo, Yesu anawaalika mje kwa Yesu Waislamu. Jioni ya leo Yesu anawahusu, hajahusu Waisraeli tu. Na ndio maana uzima wa milele kwa Yesu unapatikana bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoa Matendo 11:19 akasahau 20 na 80. Hebu unajua nini naambiaje? Msibague maandiko. Ukiona andiko linakutetea unalichukua, ukiona lingine limekubana unalikataa. Biblia ni moja. Matendo aliyotoa hiyo. Hebu soma mstari anza wa 19 aliyotoa, maliza na 20.
Maneno ngapi?
Matendo 11:19 maliza na ule wa 20.
Matendo 11.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Jioni ya leo Yesu anawahitaji Waislamu mje kwa Yesu.
Naam. Anasema hivi, basi wale wakatawanyika kwa sababu ya ile ziki iliyotukia kwa habari ya Stefano.
Ndio. Wakatawanyika. Sawa. Ndio. Hii alisoma mstari mwalimu wa Kiislamu. Hasa mnenda mstari wa 20 akasema mhubiri miji hiyo hiyo tu.
Lakini baadhi yao walikuwa watu wa Kipro
Baadhi yao walikuwa wa Kipro, sio Waisraeli.
na Kirene, na walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi
Naam. Naam. Sasa wakazungumza na Wayahudi wa Kiyunani
wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana wetu Yesu.
habari njema. Ndio.
Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao.
Ndio.
Watu wengi wakaamini kuelekea Bwana.
Naam. Kwamba Yesu ni nani? Bwana. Jioni ya leo Waislamu mnapaswa kumwelekea Bwana, anawahusu, sio Israeli tu.
Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu.
Zikafanyaje? Wapi? Salemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kanisa la Yerusalemu likasikia kumbe mpaka watu wa Kipro kule wamemwamini Yesu. Sasa mjomba, Yesu akaja kwao. Huyo alitoa andiko anasema Muhammad anasema hakika mimi ni mtume kwenu ninyi wote, watu wote. Sasa Mathayo hiyo 28:18.
Basi Yesu akaja kwao akasema nao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Hata hapa Yesu anatamka watu wote. Akaja kwao. Naam. Ndio. Na wapi? Ndio.
Basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Kuwa wanafunzi wangu kwa jina na Mwana na Roho Mtakatifu. Na tazama. Naam. Na tazama.
Tazama, mimi Hata
Mwisho wa nini?
ukamilifu wa.
Jioni ya leo Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani. Inakuwaje umwamini mtume ambaye mamlaka mbinguni hana, alafu usimwamini Yesu ambaye ana mamlaka mbinguni na duniani? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Yesu anahusika na ulimwengu wote. Ukidanganyika ukasema hahusiki na ulimwengu wote, wewe ni finari jehanamu halidina fia abadan, hautatoka.
Naam. Asante sana mwalimu wangu amemaliza dakika 10. Nitoe tangazo kwa Wakristo wote, naomba mje nyuma ya jukwaa letu tukae pamoja. Kama wewe ni Mkristo, wewe ni mwana wa Mungu, hamia huku upande wa Yerusalemu. Huko ndo tunakaa sisi. Mwenyekiti, karibu kwa kinachoendelea. Bila shaka sasa ni wakati wa maswali. Tunakaribisha swali kutoka kwako.
Aya, ndugu zanguni, mada yetu kabla ya maswali naomba ieleweke vizuri. Mada tunamzungumzia Yesu Kristo, Isa bin Maryam. Alitumwa kwa ajili ya watu gani? Ulimwengu au Israeli? Hatujapewa majibu. Lakini kwa sababu sisi ni walimu, hatuna tatizo na hilo. Na vile vile pale kuna CD mbalimbali za mawaidha ya Kiislamu yaliyofanyika ndani ya nchi na nje ya nchi. Yule atakayehitaji atafika pale, kuna ustadhi kakaa chini ya meza yake ya kuuzia DVD hizo.
Chairman, msaada wa kiti kingine hapa kwa msomaji.
Naam.
Walimu wangu wameongezeka, kwa hiyo tumepora kiti hapa.
Ya, ni kweli.
Kwa
Hakuna shida baba. Ina kila kuja.
alafu na bendera ina matumizi mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo tuone na matumizi ya hiyo bendera pia.
Huyu Mungoni ana matatizo sana kwa kweli. Sio mzuri. Sasa huyu kijana aliyetoka hapa, wallahi Waislamu, huyu ukimkuta kakamata watu wajinga kule vijijini, hakuna hata mtu mmoja anaweza kumhoji. Nafikiri mmemsikia anavyoteleza teleza kama kambale vile. Anatoka kwenye hoja, anatengeneza mapito ili kuhalalisha yale anayotaka. Sasa huyu ni hatari ukimkuta kijijini. Niliwahi kutana naye Mombasa, huyu Kenya huyu. Mombasa ni mji wa kihistoria, ni nchi ya Waislamu. Mombasa pale mjini, Makadara Ground, huyu kijana huyu nimemkuta akawakandamiza mashehe, wallahi, wasomi wa dini, anawachanganyia miguu huyu kijana huyu. Lakini bahati nzuri tulifika mimi Hamidu mpe, tulisafisha mazingira vizuri sana, tulisafisha mazingira. Sasa haya, nampandisha mwalimu alafu mshangilie na hilo swali. Si mnasema amina Abubakari, na hilo wakupigia amina. Sasa wasikae kimya, ana swali kidogo lakini mpige amina.
Na kiswali kidogo.